Nia moja, taifa moja.
Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amesema pamoja na serikali kuweka mifumo mizuri ya biashara ya madini, bado wapo baadhi ya watu wasio waaminifu ambao wanawashawishi wachimbaji kununua madini nje ya soko. Dr. Biteko ameyasema hayo wakati akizungumza na wafanyabiashara wadogo wa madini ya dhahabu katika soko la madini la mkoa wa kimadini Chunya, ambapo amewataka wafanyabiashara hao kuachana na tabia hiyo. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Niwaleteni ujumbe na salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anawapenda, anawathamini na ameniambia tuhakikishe kero mlizonazo zinaisha kama sio kupungua kabisa. Na mimi kazi yangu ni hiyo, sio kuchukua kero, ni kumaliza kero zile tunazoweza kuzimaliza tuzimalize, lakini tuambiane ukweli. Kwenye hii sekta tulishachagua kuambiana ukweli. Mimi kumpamba mtu sijui, na mimi sitaki unipambe. Wewe niambie nyeupe iwe nyeupe, nyeusi iwe nyeusi, alafu tutaheshimiana kuliko nikudanganye kesho ukute hali nyingine tofauti. Kwa hiyo la kwanza ninalotaka kuja kuambieni watu wa Chunya, tumeweka mifumo mizuri ya biashara ya madini. Kila mtu afanye biashara, kila mtu apate pesa. Heshima yako wewe ni kupata pesa. Heshima yako wewe sio kuandika message kwenye WhatsApp. Heshima ya biashara ni kupata faida, na faida unaipata kama unafanya kwa misingi ya haki. Wewe upate, serikali ipate, wote tupate, wote tufurahi. Asitokee mwingine yeye anapata, serikali nakosa. Ukiona namna ya biashara ya namna hiyo, ujue hakuna maisha marefu, ni ujanja ujanja. Sasa nyie mabroka, watu wazuri, mmepata ajira ambazo zimetengenezwa na serikali kupitia ilani yake ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na nasema Chama cha Mapinduzi hata kama hukipendi, hiyo ndio imeweka utaratibu. Ilani hiyo imetuwekea utaratibu katika kipindi cha miaka 5, muongeze masoko, watu wafanye biashara, muongeze ajira. Hawa watu wote mmejiajiri, mnafanya biashara ya madini, mlipaswa mtafutiwe ajira na serikali. Hakuna serikali yenye uwezo wa kufanya hivyo. Imetoa fursa ili nyie mjiajiri kupitia fursa ambazo serikali inatengeneza. Kwa hiyo biashara hii mnayoifanya ni tawi mlilolikalia. Kuna mtu mwingine amekalia tawi kwenye mti juu, halafu anakata hilo tawi. Sasa wako watu kati yenu wana kawaida ya kukata tawi walilokalia. Nyie mabroka, mtu wa namna hiyo mkimuona mkemeeni. Wako watu wanatumika, wako watu wanatumiwa na watu wasiokuwa waaminifu. Wanatumia Utanzania wao kufanya kazi ya kufanya biashara isiyo halali. Unapewa pesa na mtu. Mimi napenda ukipata mtu anakuamini atoke kokote duniani akakupa hela yake dola milioni 1, maanake ni kwamba wewe unaaminika. Ukija hapa fanya biashara ya haki. Mkicheza, na nawaambia hili nilishawaambia mahali pengine, mkicheza, serikali hii ina watu wengi na macho mengi, na ndani yenu nyie ndio serikali yenyewe. Sasa anapotokea mtu broker anaenda mahali pa uchimbaji, yeye anamshawishi mchimbaji anunue dhahabu bila kulipa mrabaa wa serikali, anawaangamiza nyie wote. Na mimi waziri wa madini nikija, nitakuja kushughulika na biashara ya kukamatana. Ni ushamba tu. Lazima wote tufate utaratibu. Heshimu utaratibu. Na sisi tulio serikalini tukuheshimu kwa sababu una mtaji.
Tufanye mtaji wako utoke 50,000 uende 100,000, utoke 100,000 uende milioni. Tukutoe kwenye kulipa kwa makadirio, ulipe kwa hesabu, kwa kufunga vitabu, uwe mfanyabiashara mkubwa. Tukuheshimu unapopita barabarani. Lakini biashara ya kuonana, akija mtu wa madini, unaona tumekuja kukamatwa. Kwa sababu gani? Unajua dhambi unayoitenda. Sasa hapa katikati hapa Chunya na penyewe wameibuka watu sokoni hawapo kwa mabroka, na hiki alichokisema Mashaka ni sahihi. Tunafungua masoko karibu na huduma, wale watu wanunue kule kule, kwa sababu wengine wanasema ni mbali kuja sokoni, maana na wachimbaji wetu wana maneno. Utamwambia tumejenga soko Chunya, anakuambia yani mimi na gramu zangu zote hizi nisafiri kutoka kule Makongoro kwenda Chunya, haiwezekani. Na wako watu mabroka mnawajua humu ndani, wao kazi yao ni kwenda kwa wachimbaji. Kama bei elekezi ni 85,000, yeye ananunua kwa 90,000. Anakuambia mimi hata mrabasi kukati. Mchimbaji aliyeko kule chini anataka hela, atasema sawa, wewe usinikate, utajuana. Tumefanya utafiti, tumegundua kuna mianya imeanza kujitokeza. Lakini moja ninalotaka niwaambieni, yule anayedhani anaweza kufanikiwa kwenye hayo mazingira atafanikiwa kwa jasho jingi sana, na kitakachokuja kutokea, hata kwa kamtaji kadogo uliko nako utakapoteza. Kuna shida gani ukanunua hiyo pointi moja, ukalipa mrabaha wa serikali, ukapata nyaraka ya serikali, ukasafirisha dhahabu yako kwa haki? Kuna shida gani? Kwa nini tuishi kwa kufatana fatana kila siku? Sasa mnawajua, mnawafahamu, wako katikati yenu, wanajiona wajanja kwa sababu eti tu wanakwepa mrabaha wa shilingi kwenye 100,000 ni shilingi ngapi? Shilingi 7,000. Maskini ya Mungu, mama huyu rais wetu anafanya kazi kubwa. Kila mnachosema hiki ni shida, mama anasema wapunguzieni. Tuliweka withholding tax, mama akasema wapunguzieni, nataka watajirike. Msimvunje moyo rais wetu kwa kumfanya aone anawapunguzia watu wasiojielewa. Wako watu kazi yao ni madalali wa utoroshaji, madalali wa kutengeneza mipango, madalali wa kuchepusha dhahabu kuzitoa kwenye mfumo tunaofahamu. Na nyie mnawafahamu. Wewe huwafahamu? Mwenyekiti huwafahamu? Mnawafahamu. Sasa kwa kulindana kwenu, hasara mnayoipata itakapokuja varangati itawakumba wote, hata walio wema. Nimeona nianze na hiyo message. Haifurahishi, lakini niwaambie kwa sababu hapa hapa ndo tunaambiana, si ndio? Chunya ya pili Tanzania kwa uzalishaji wa dhahabu. Ukitoa Geita ya pili hapa, mmewazidi Kahama na migodi yao mikubwa, mmewazidi Mara na migodi yao mikubwa. Sasa heshima hiyo muijenge kwa kujisimamia wenyewe. Msimfanye mtu mmoja akawaharibia majina yenu. Nimetoa maelekezo kwa afisa madini na kwa tume ya madini. Leseni zenu zinaisha mwezi wa ngapi?
Tarehe 30 mwezi wa 6
Zinaisha tarehe 30 mwezi wa 6.
mwakani.
Sasa hivi kuanzia sasa mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 tutakuwa tunachambua mwenendo wa kila broker. Tuna broker wangapi hapa?
Wako 255.
255. Mwenendo wa kila mmoja, dhahabu aliyonayo tutakuangalia, wala hutajua. Wakati wa kurenew ukifika, tutakwenda na wale walio waaminifu. Sema amina. Wale wasiokuwa waaminifu wajaribu biashara nyingine. Una uwezo wa kununua bodaboda 20 ukaziweka hapo, utapata hela, hamna matatizo. Jaribu na hiyo biashara, lakini huku kwenye dhahabu tubaki na watu waaminifu. Mimi najiona kama mtu ambaye nasikitika ni kila siku nakuja kuzungumza na watu ambao unakuta watu wenyewe hawazidi watano, lakini wanafanya industry nzima ionekane ya watu wajanja wajanja. Na watahadharisha, mna watu wenu Dar es Salaam wanaowapatieni pesa ya kuja kununua. Nunueni kwa haki. Nunueni kwa haki. Nunueni kwa haki. Hao matajiri wenu wanaowapatia pesa mje hapa, wasiwageuze nyewe wabeba mizigo wao.
Nunueni kwa haki, mlipe kwa haki, na sisi tuishi kwa haki, tuheshimiane. Tunapaswa tukikutana hapa wote tunatabasamu. Chunya oye!
Good. Na engineer nani yule Hugo na wengine wote ambao mnafanya mgodi huu uwepo. Nawapongeza kwa sababu mmejaribu kupiga hatua kufanya uchimbaji wa kisasa na kuongeza nguvu kwa ajili ya kuhama kutoka kwenye uchimbaji wa kubahatisha kwenda kwenye uchimbaji wa uhakika. Nataka niwahakikishieni kwamba serikali inatambua changamoto hizi mlizonazo, na ndio maana mnaona siku si nyingi tulituma watu wa TANESCO waje wawatembelee, waone mahitaji yenu, wakafanya hesabu zao, kisha tupate umeme wa uhakika kwa ajili ya kuendesha mradi wenu huu. Moja ambalo mnapaswa mlifahamu ni kwamba hamtahangaika peke yenu, serikali iko na ninyi, na wakati wote hata Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona nyie ndio mnaokuwa zaidi, mnafanya biashara zaidi na mnachangia kwenye pato la taifa. Wito wangu kwa wafanyakazi wote mlionao hapa na wale ambao tulikuwa nao kwenye piti, mfanye kwa uaminifu. Mradi huu ukikua, mtakuwa nao. Ukifa basi na nyie mtapotea. Mfanye kazi kwa uaminifu. Wametuhakikishia kwamba baada ya kuwa tumepata umeme, ajira zitaongezeka kutoka watu 32 mpaka 84. Na mimi naamini kama uzalishaji utaongezeka watatoka 30 80 hao wanaowataja hata kufika 150, kwa sababu zitakuwepo ajira ambazo ni rasmi na ambazo sio rasmi. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, lakini mlichonifurahisha kuliko vyote, pamoja na udogo wenu huu mlionao, hamjasahau kuchangia kwenye jamii. Mmeniambia kwenye zahanati mmehusika, ujenzi wa madarasa mmehusika. Wako wengine ni makampuni makubwa, ukienda kwao unakuta wamechangia labda mifuko ya simenti 20, lakini nyie mmechangia pakubwa sana. Imani yangu ni kwamba mtaendelea kurudisha kwa jamii kidogo mnachokipata, ili jamii ijue kwamba huu mradi ni wa kwao na muwe na mahusiano mazuri. Na mwisho nampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kwa malezi mazuri ya wachimbaji walio katika wilaya ya Chunya. Sisi wizara tutaendelea kumpa sapoti mbunge wenu kwa kila anachohitaji. Tumewasogezea huduma ya maabara ya GST kutoka Dodoma, tunaileta Chunya. Kwa hiyo mzee, utakuwa na maabara yako hapa, lakini utakuwa na confirmatory laboratory ambayo tutaiweka pale Chunya, ambayo itaanza kufanya kazi mwakani mwezi wa 3. Sasa hivi tuko kwenye hatua za ujenzi. Haya yote tunataka kuwasogezea huduma watu wa Chunya ili mlipe kodi, mfanye kwa kujiamini, serikali inawapenda na Mungu akipenda mtajirike nyie, mkitajirika nyie Tanzania itakuwa na mamilionea wa kwetu. Mzee anasema mpaka apate hela fulani aende Dubai. Naamini ataenda sana Dubai kwa namna ninavyoona. Basi baada ya kusema hayo nawashukuru sana. Labda Mheshimiwa mbunge kama ana la kusema.
Nishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba mazingira ya uchimbaji yanaendelea kuwa rafiki, lakini pia kuweza kuwawezesha wachimbaji waweze kufanya kazi zao vizuri zaidi. Lakini kipekee nimpongeze mzawa mzee wetu Mambo kwa namna ambayo uwekezaji umeweza kufanyika, na mimi niombe kwa wanachunya wote na Watanzania kwa ujumla, hii tufanye ni eneo letu la kuja kujifunza. Tufike hapa tuje tujifunze, tuondoke sasa na ule uchimbaji wa kuchimba wa kubahatisha na uchimbaji holela holela. Sasa tuje tuwekeze kwenye uchimbaji wa mgodi mdogo, lakini tupige hatua sasa twende kwenye CIP kama ambavyo yeye ameweza kufanya. Nimpongeze sana mzee Mambo, na nina imani uwe tayari kuja kupokea wageni kwa ajili ya kuja kujifunza hapa kwako. Nashukuru sana.